Lakini lazima uanze utakatifu ukiwa duniani. Na adui aliingilia fahamu za watu, tukahubiriwe Injili, alafu tukaridhika na umaskini. Na wakati Mungu hataki watoto wake, hasa kanisa linalomwakilisha, liwe maskini. Watu wengi wameshindwa kufanya kazi kwa nini jamani? Kwa uaminifu. Wakifikiri tutaishi maisha ya tu ya wokovu inatosha. Ukishaokoka na umekuwa mtakatifu, Mungu anataka utende kazi pamoja naye akikuongoza hapa duniani. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ya 8, twende kwenye mstari wa 28. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote ni pamoja na kazi za mikono yetu, si ndio? Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hawa ni watakatifu. Watu walipookoka wakaridhika na maskini badala kutenda kazi pamoja na Mungu, na jambo hilo likawa chukizo mbele za Mungu. Mungu atajidhihirishaje? Watu wamefika mahali wasema ikiwa maskini tu inatosha, mradi mimi niende mbinguni. Wazo la Mungu hakutaka watu wawe maskini. Mungu alitaka watu wote wabarikiwe. Lakini watu wengi walifungwa fahamu zao. Wamefungwa na nani? Na adui. Sema na adui shetani. Kwamba wakishaokoka hawatakiwi kufanya kazi. Kwa hiyo wakabaki wanakaa kwenye nyumba za ibada wakisema kwamba tunamngojea Yesu anakuja. Wakangoja mpaka hajaja. Alafu wakapitisha familia zao mahali pagumu sana. Mungu akikuokoa unakuwa mtakatifu, anakuongoza, anataka uwe kielelezo. Ndio maana kwenye mistari mingine Paulo aliandika, mtu asiyefanya kazi na asifanyeje? Na asile. Alafu anasema usiende madhabahuni pangu mikono mitupu, maanake nenda fanya kazi, alafu unakuja madhabahuni, unakuja kunishukuru maana nimekubariki. Una kitu cha kuleta madhabahuni. Lakini watu wengi waharibiwa fahamu zao na shetani, wakaridhika, wanadumu makanisani, wanaomba tu asubuhi mpaka jioni, eti wanamngojea Bwana, eti wao ni makuhani. Nani kakudanganya? Tukishamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu akajifunua, ukishatoka hapo nenda ukafanye kazi, Mungu atakuwa pamoja na wewe akikuongoza kazi ya kufanya. Ndipo utajiri na heshima anasema viko kwangu. Naam, kama Mungu yuko na wewe, utajiri anauachiliaje bila kutenda kazi? Na hasa makanisa ya kiroho, adui aliwapiga upofu, wakapindishwa njia zao, alafu familia zao wakataabika, wakasema nilikuja uchi, tarudi uchi. Biblia inasema, Yesu anasema nilikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Kama ni siku za kuja kuabudu, tukishamaliza kuabudu na Mungu ameshuka akatuhudumia, tunaondoka na zile nguvu, tunaenda mashambani, tunaenda kwenye biashara, unaona Mungu anatokezea, anatupa utajiri. Tukirudi kuja kuabudu, tunamuinulia mikono, tunasema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Maana unapeleka watoto shule na wewe unajiendeleza, unajenga nyumba yako, unapanuka, Mungu anatukuzwa. Kanisa la Kristo ndipo litamwakilisha Mungu duniani. Hakuna mtu atakaye kwenda kuambia asiyeokoka. Hakuna mtu atakaye kwenda kuambia watu wa dunia, jamani Yesu anawapenda. Wao wataangalia kwa macho, watasema tutakwenda maana tumesikia Mungu yuko pamoja na ninyi. Sema amina wewe. Maana watu wamehubiri injili mpaka unawashawishi, njoo tu, mimi nitakulipia nauli. Shindwa. Nataka nikupushi kitu kimoja. Tembea na Mungu. Kaa na Mungu. Nenda kafanye kazi pamoja naye. Mwambie Bwana, nafanya kazi ya kuuza mboga. Unakuwa pamoja na mimi. Mungu anakuambia nitakuwa pamoja nawe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Nitakufundisha namna ya kuzipanga mboga zako, nyanya zako, mandazi yako, duka lako. Nitakufundisha. Ukishikashika tu vile vitu, uwepo wa Mungu umeshuka. Kila mtu akija sema, jamani, kumbe mmefungua biashara hapa. Jamani, mimi nitakuwa natuma na watoto, naleta hii. Unaona hela zinaingia tu, zinatoka, zinaingia, zinatoka, zinaingia. Unasema kumbe yuko Mungu. Watu wanafurahi duniani. Kazi yoyote unaifanya ambayo Mungu ameiruhusu, Tafadhali amka, usingizi ukiisha saa 8 ya usiku, huo usingizi umekatika, au saa 9 kasoro usingizi umekatika, uchovu umeisha. Kaa kwenye sakafu, muulize Bwana juu ya kazi yako, mwambie Bwana, utakwenda pamoja na mimi kwenye kibarua changu. Lia mbele za Bwana, mwambie hiyo ndio kazi yangu, ndiyo itakayekupa wewe heshima kwamba nimeokoka, ndio watu hawatalitukana jina lako. Na asubuhi nitakwenda huko, hata kama unachimba mtaro nitakwenda na wewe. Maana wanasema mawazo nayetuwazia ni mema. Ukiwa uko ndani hakuna shida, moyo wako uko empty, unamngojea Mungu. Kwa nini Mungu asiseme? Na kama asemi, atatuma mtumishi wake, atakuja kusema, utabaki unashangaa, sema alijuaje? Na usianze kumwambia hey, nilikuwa naomba hivi. Mwambie Mungu akubariki baba, nimesikia. Huku ukitoka mwambia Mungu, wewe ndiye mwenyewe, wewe ndiye mwenyewe.